Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda na Biashara imeridhishwa na ukusanyaji wa mapato katika kituo jumuishi cha forodha kilichopo Horohoro wilayani Mkinga mkoani Tanga, huku ikielekeza serikali kuboresha mazingira ya kazi ili waweze kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Marium Ditopile wakati wa ziara ya kamati hiyo ilipotembelea kituo hicho kujionea utendaji kazi wake.
Kwani kituo hiki kazi yake kubwa ni kukusanya mapato, kuhakikisha wafanyabiashara kutoka Kenya wanaleta bidhaa hawapiti njia za panya, wanapita hapa na kutoa ushuru na kodi stahiki, lakini pia bidhaa ambazo zinatoka kwetu na kwenda kule nchi jirani na nchi zingine, basi zinatoa ushuru stahiki na tunakusanya kodi. Kwa hiyo tumeona tuwapongeze sana kwa sababu mwaka jana walipanga kukusanya jumla ya bilioni 77, lakini wamekusanya bilioni 90. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 24/25 kota ya kwanza Julai Septemba walipangiwa kukusanya jumla bilioni 29, lakini wamekusanya bilioni 34. Kwa sisi kama kamati tunaiomba serikali, na hili kwa kweli tutalisimamia, lazima tuongeze ufanisi katika kituo chetu. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ambacho tayari awali kimeshaelekezwa na wenzetu ni ununuzi wa skana. Kwa kweli kwa namna ambavyo tumeona ukusanyaji huu wa mapato unaridhisha sana, basi lazima hapa tupate skana pamoja na forklift kwa ajili ya kunyanyua mizigo ili kuongeza ufanisi na mapato haya ya pande. Lakini pia inawezekana hao wengine wanaotumia njia za panya, hii ni moja ya sababu kwa kukaa muda mrefu na kufanya physical verification ya mizigo, wanaona kama usumbufu, ndio maana wanatumia njia zisizo rasmi. Kwa hiyo tunaiagiza serikali ndani ya muda mfupi, wizara zote husika, tunamwambia waziri wa viwanda na biashara akae na waziri mwenzake wa fedha ili kwa haraka sana skana hii pamoja na forklift viweze kupatikana, basi kuongeza ufanisi na kituo chetu kikafanye kazi ile inayokusudiwa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita.
Hata hivyo, waziri wa viwanda na biashara Suleiman Jafo akaeleza mikakati ya serikali katika kudhibiti uingizaji wa bidhaa zinazoingia nchini hususan katika maeneo ya mipaka.
Bidhaa zinazopita lazima zikizi viwango kwa upande sisi wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Tunajua kwamba tuna taasisi yetu ya TBS, lakini WMA, lakini hali kadhalika FCC. Hii yote lengo kubwa ni kuwalinda Watanzania na kuwalinda walaji, lakini mwisho wa siku tufanye biashara. Kubwa zaidi, nashukuru kamati imetoa maelekezo hasa jinsi gani kuhakikisha eneo hili letu linakuwa na skana ambayo iweze kuhakikisha kwamba mizigo iweze kwenda kwa haraka. Na hili kama serikali tumelichukua na naamini si muda mrefu kupitia Wizara ya Fedha tutahakikisha kwamba skana hii ipatikane, lakini hali kadhalika upatikane nyenzo zingine kufanya kazi, especially kupata forklift ambao kwa ajili ya kunyanyua mizigo. Kikubwa zaidi, naomba nitoe furaha yangu kwamba kamati ya Bunge kwa kazi kubwa inaendelea kuifanya, na sisi serikali kazi yetu kubwa ni kwamba kuhakikisha mambo yote ambayo tunaona ni muhimu yaweze kutekelezeka. Lengo kubwa ni kwamba tukuze uchumi wa nchi yetu, lakini kubwa kuhakikisha kwamba mizigo hasa inayopita katika ukanda huu ya mpaka wetu wa Horohoro iendelee kufanya vizuri, ili mradi wale wafanya biashara wote wawe na imani kubwa kwamba kufanya biashara katika kupitia mpaka huu ni jambo sahihi, na mwisho wa siku kuweza kutukuza uchumi wa nchi yetu.
Naye meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Tanga Joseph Raymond akaeleza changamoto ambazo zinakabili kituo hicho.
Ila ziko changamoto chache chache ambazo tunaona kwamba kama zikitatuliwa basi utendaji kazi wa kituo hiki utaimarika. Jambo mojawapo ni swala la kuwa na umeme ambao ni stable ili kufanya kazi endelevu na kupunguza gharama tunazotumia kwenye mafuta, na pia ili kuepusha kuharibika mara kwa mara kwa vifaa vya TEHAMA, kwa maana ya vifaa vya electronics. Lakini jambo lingine ambalo tunaona kwamba kunayo haja ya kuboresha ni kuwa na forklift ili kuweza kushusha mizigo hasa ile mizito na kuifanyia ukaguzi kamilifu ili kuweza kuhakikisha kwamba kodi stahiki inalipwa. Lakini pia tunayo swala la mahitaji ya cargo scanner ya kukagua makontena. Hii ikiwepo itasaidia pia katika kurahisisha ukaguzi, na hasa kwa mizigo ambayo inafanana. Ina maana kwamba ukishakagua kontena moja ya bidhaa zinazofanana, basi yale mengine unaweza kuyaachia, na kwa namna hiyo unaweza kuwa umepunguza muda ambao unatumika kuclear mizigo katika boda yetu ya Horohoro.
Kituo jumuishi cha forodha Horohoro katika mwaka wa fedha 23/24 Kilipangiwa kukusanya mapato ya kiasi cha shilingi bilioni 77, hata hivyo wakafanikiwa kukusanya bilioni 90. Amina Omar, Daily News Digital.